Kutoka Maswa turejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake wenye uhitaji wa miguu bandia na kushindwa kumudu gharama za huduma hiyo kufika katika ofisi yake wiki ijayo ili kunufaika na huduma hiyo. Makonda ametoa wito huo baada ya kupokea miguu 200 yenye thamani ya shilingi milioni 600 hadi bilioni 1 na milioni 200 ambayo itatolewa bure.
Katika mkoa wetu tunao wananchi waliopata ajali na wengine wakavunjika miguu, lakini hata pesa kupata miguu ya bandia kwao imekuwa ni gharama kubwa, na wengine wamekuwa ni watumishi wa serikali, wengine wamefanya kazi kwa uaminifu na uadilifu kulifanya taifa hili liwe hapa lilipofika, lakini inapokuja gharama ya kupata miguu yao ya bandia ili waweze kuachana na magongo inakuwa ni moja ya changamoto kubwa. Kutokana na sababu hizo na nyingine za kibinadamu, niliona vyema nifikiri pia nafanyaje kusaidia wananchi wanaokaa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao hawana uwezo wa kununua miguu ya bandia ambayo ni ya gharama kubwa sana, ili na wao waweze kupata miguu hii waweze kuendelea na shughuli zao. Nimefanikiwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata wadau ambao wamenipatia huduma ya wananchi wasiopungua 200 kwa awamu ya kwanza.
Aidha, Makonda amewataka wananchi wote wenye uhitaji wa miguu ya bandia ambao hawana uwezo wa kumudu gharama hiyo kufika ofisi ya mkuu wa mkoa siku ya Jumatatu tarehe 14 Agosti na Jumanne tarehe 15 Agosti kwa ajili ya kukutana na wataalamu wa miguu watakaochukua vipimo kwa ajili ya kutengeneza miguu kulingana na maumbile yao.
Mbili ambapo wataalamu wa upimaji wa miguu watakuwepo ofisini kwangu kwa ajili ya kuwapima wananchi wangu ambao wana mahitaji hayo. Wataalamu hao watachukua vipimo na kuanza kuwatengenezea miguu kulingana na mahitaji, kwa sababu hatuwezi kutengeneza miguu ili mtu aje ajaribishiwe wakati hajapimwa. Nimeona ni vyema wapimwe ili waweze kupatiwa hiyo miguu na iwasaidie kuweza kutumia katika matumizi yao. Tuwatamani warudi tena na siku moja wamshukuru Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwahudumia wananchi wote, hasa wanyonge na maskini walioko ndani ya nchi yetu. Kwa ni fursa nyingine kwetu. Karibuni siku ya Jumatatu na siku ya Jumanne. Najua inawezekana mahitaji yakawa ni makubwa, lakini kwa sasa ninao uwezo wa kuhudumia watu 200. Na baada ya pale nitaomba tena, tunaweza tukawa na fezi ya kwanza tukaenda fezi ya pili. Lakini tunahitaji hawa watu wasiopungua 200 waweze kupata hii huduma ambao hawakuwa na uwezo wa kununua miguu hii ambayo nimeisema.
Naam, ni taarifa kutoka hapa jijini Dar es Salaam.